Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika kikao chetu cha leo tutamsikiliza Abu Hashim maarufu Abdul Qadir Al-Musawa. Abu Hashim ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh Muhammad Ayub ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa sana wanaotegemewa katika mji wa Tanga, na ametoa wanafunzi wengi sana, amesomesha wanafunzi wengi wengi sana. Hivi sasa wanafunzi wake ndio mashekhe wanaotegemewa katika hii dunia, na mmoja katika wanafunzi wake ni ndugu yetu Abu Hashim. Abu Hashim ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, amesoma Tanga pale na ana ndugu zake Sheikh Abu Hashim kina Muhammad Hashim, Ahmad Hashim, Hussein Hashim marhum Allah mrahamu na wengineo. Lakini ndugu yetu Abu Hashim amekhalifu manhaji ya mwalimu wake, shekhe lake aliyemsomesha. Sasa hivi hafuati mfumo na manhaji aliyokuwa nayo shekhe wake na mwalimu wake. Na ndugu yetu Abu Hashim ni mwalimu wa Abdullah Humaid Dilele, huyu ndo shekhe wake aliyomsomesha, na ndio tukasema kwamba hii elimu ni chain, ni sanad, kwamba wewe umesomeshwa na nani, shekhe wako amesomeshwa na nani, shekhe wako amesomeshwa na nani, inakuwa ni chain kama vile familia, kwamba wewe babako amezaliwa na huyu, huyu amezaliwa, inaenda mpaka mwisho wa yule anayerudi katika hiyo familia au kurudi mpaka kwa Nabii Adam alayhi salam. Ndio tukasema siku zote kwamba ilmu za ndugu zetu hawa wamesomeshwa huku huku kwenye madrasa za hao wanaowaita masufi makhurafi, alafu baadaye wanakuja kuwageuka na kuwatukana mashekhe zao na kuwakejeli na kuwaona hawana thamani yoyote, waliyadhu billahi ta'ala min dhalika. Tuingie moja kwa moja kwenye maudhui, tumsikilize Abu Hashim atakachokizungumza, alafu tutaongea baada yake inshallah.
Hakuna kwamba mtu kaenda kufanya ziara kule wamsikia fulani huyo amekuja afanya ziara. Hakuna dalili hiyo, wala hakuna kabisa hilo. Hadithi imekuja ni hiyo tu ya kusikia maiti viatu vya wanaondoka baada ya kumzika, wanakwenda zao, asikia viatu baada ya kumzika, watu wanatoka sasa pale katika makbara, maiti asikia hivyo viatu, watu waenda zao, basi hasikii honi za magari wala maneno ya watu wala lolote. Ndio ilivyokuja katika hadithi. Lakini kwamba katika ziara pia watu wanapokwenda kufanya ziara pia asikia huyo fulani amekuja, basi hajafa huyo maiti huyo.
Naam, nafikiri tumemsikia ndugu yetu Abu Hashim asema kwamba hakuna hiyo kwamba watu waende kuzuru makaburi kisha wale maiti wajue ni kina nani walioenda kuwazuru. Asema hakuna hiyo, bali iliyothubutu ni kwamba wanasikia sauti za step watu wanapotembea, zile sauti za steps za viatu, kwamba zile hatua unazotembea maiti wasikia hicho peke yake. Hiyo ndo dalili peke yake iliyokuja, hakuna dalili nyingine. Masala kwamba ati wasikia honi za gari, wasikia nini, subhanallah, amepinga hilo kwamba waiti usikia steps za viatu lakini hawasikii honi za magari. Haya, tuyawache hayo, tuingie sasa tuelezee haya masala. Ni kweli madai anayodai Abu Hashim kwamba maiti hawajui ni kina nani wameenda kuwazuru na hawasikii maneno yao? Mimi nasema si kweli, haya madai ni ya uongo. Arudi katika kitabu kinachoitwa Ar-Ruh. Kitabu kinachoitwa Ar-Ruh. Ar-Ruh ni kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah na ni katika mashekhe ambao kwamba wao wanawategemea sana, lakini nashindwa, sijajua kwa nini hakurudi katika hichi kitabu kusoma na kuona yaliyomo humu ndani. Vile vile pia namshauri arudi katika kitabu kinachoitwa Tafsiri ya Ibn Kathir. Tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Rum aya ya 52. Nitanukuu maneno yao hawa. Arudi vile vile katika At-Tadhkira fi Ahwali al-Mauta wa Umuri al-Akhirah ya al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, na wengi wengi katika wanavyoni, hatuwezi kuwataja wote kwa sababu clip itakuwa ndefu zaidi, lakini leo tutosheke tu na kutaja hawa wanavyoni wawili, Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh na vile vile Ibn Kathir katika tafsiri yake katika Suratul Rum aya ya 52 na 52 na 53. Tuanze na kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kitabu kinachoitwa Ar-Ruh. Ar-Ruh. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu hichi napenda niwanukulie, nisome maneno yake amesemaje kuhusiana na masala kama haya. Ukirudi katika mlango wa kwanza Ameweka kitengo almas'alatul ula, almas'alatul ula, mas'ala ya kwanza. Haya, ameuliza swali hapa, hal ta'rifu al-amwatu ziyarata al-ahyai wa salamahum am la? Je, maiti wanasikia na wanajua kwamba wametembelewa na watu walioko hai na kwamba wanasikia zile salamu zao ama hawajui? Ibnul Qayyim analijibu swali kama hili, ameweka mlango huo na akauliza swali hilo, alafu majawabu anaweka. Ameleta hadithi hapa katika hichi kitabu, alafu miongoni mwa hadithi alizozileta ni hadithi zilizoko ndani ya Sahihain, yani ndani ya Sahih al-Bukhari na ndani ya Sahih Muslim, hadithi sahihi kabisa ambayo ndugu yetu Abu Hashim ametuambia hadithi iliyothubutu ni ile tu kwamba wanasikia sauti ya viatu. Sasa mimi namwambia Abu Hashim, ukirudi katika Sahih al-Bukhari Abu Hashim, hadithi nambari 1338, rudi pia katika Sahih Muslim katika hadithi nambari 2870, ni hadithi sahihi kabisa. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala anasema wa fi sahihaini, imethubutu ndani ya Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, anhu sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min wujuhin mutaaddida, katika njia tofauti tofauti nyingi mno, annahu amara biqatla badrin faulqu fi qalibin, kwamba Mtume ameamrisha wale waliouawa katika vita vya Badri watumbukizwe katika yale mashimo. Thumma jaa, baada ya kutumbukizwa wale washafariki wameuawa katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja, hatta waqafa alaihim, mpaka akasimama pale mbele yao. Mtume akaanza sasa kuzungumza na wale maiti. Sikiliza vizuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuzungumza na wale maiti waliouawa katika vita vya nini? Vya Badr. Wanadahum biasmaihim, Mtume akawaita kwa majina yao, akawanadi kwa majina yao, ya fulanu ibn fulanin, ewe fulan bin fulan. Mtume anawaita kwa majina yao na washafariki. Sasa lau ingekuwa tuna ufahamu wa ndugu zetu kama kina Abu Hashim kwamba maiti akisha kutiwa ndani ya lile kaburi, ndani ya shimo, haelewi tena, hajui chochote zaidi ya kwamba anasikia tu steps za viatu. Watu wanapokuja kuzika, wakitoka zile steps za viatu ndizo anazosikia. Sasa sikiliza Abu Hashim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawanadi wale waliouawa katika vita vya Badr, anawanadi Mtume, ya fulanu ibn fulan, ewe fulan bin fulan, anataja kwa majina yao kabisa. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mumepata kile mulichoahidiwa na Mwenyezi Mungu na kuona kwamba ni ukweli? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, kwa sababu mimi kile nilichoahidiwa na Mwenyezi Mungu nimekiona na nimekipata ni kweli. Faqala lahu Umar, Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ma tukhatibu min aqwamin qad jayyafu, utazungumza vipi na watu ambao kwamba washakuwa mfu, yani washakufa wale hawaelewi tena. Saidna Umar huyo radhiallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Saidna Umar akamwambia, walladhi ba'athani bilhaqqi, na apa kwa yule aliyenitumiliza mimi kwa haq, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma antum biasma'a lima aqulu minhum, nyinyi hamukuwa ni wenye kusikia zaidi kuwashinda wao hawa kwa yale ninayoyasema. Subhanallah. Angalia, Mtume anamjibu Saidna Umar, anamwambia kwamba nyinyi hamusikii kama wanavyosikia wao, wao wasikia zaidi kuliko nyinyi munavyosikia. Walakinnahum la yastati'una jawaba, isipokuwa tu wao ni kwamba hawawezi kujibu. Wao wako katika maisha mengine ya barzakh na sisi tuko katika maisha ya dunia, ni network mbili tofauti. Hawezi kuwajibu, lakini wanasikia kila kitu na waelewa kila kitu kule ndani ya makaburi. Hii ni hadithi iko ndani ya Sahih al-Bukhari kwa nambari ya hadithi 1338. Rudi ndani ya Sahih al-Bukhari utaiona, na ukirudi katika Sahih Muslim vile vile hadithi nambari 2870 utaipata hii hadithi, ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ndugu yetu Abu Hashim akwambia hakuna hadithi iliyothubutu isipokuwa ile ya kutembea tu, kwamba wanasikia steps zao wakitembea. Abu Hashim, hii hadithi iko ndani ya Sahihaini, rudi ukaangalia utaiona hadithi kama hii. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akisema, wa thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, na imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna almayyita, ya kwamba hawa maiti, Yasma'u qar'a ni'ali almushayyi'ina lahu idha nsarafu anhu, wanasikia sauti ya viatu, zile steps ya viatu unapotembea ya wale watu ambao kwamba wanamshindikiza yule maiti. Wale maiti wanasikia zile sauti ya viatu. Sasa ikiwa huku yasikia na kule Mtume yazungumza nao na akamwambia Saidina Umar kwamba nyinyi hamusikii kushinda hawa, vipi utakuja kutuambia maiti hajui kinachoendelea wala hasikii zaidi ya kusikia nini? Viatu vyenye kumshindikiza. Ibnul Qayyim baada ya kuleta hadithi mbili hizi, ile ya kwanza Mtume kuwazungumzisha wale waliouawa katika vita vya Badri, na hii ya pili kwamba wanasikia sauti ya steps ya viatu. Sikiliza maneno ya Ibnul Qayyim, anasema nini? Asema waqad sharaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaekea sheria ummati wake, idha sallamu ala ahli alquburi, watu wanapotaka kuwasalimia wale watu wa makaburi, an yusallimu alaihim salama man yukhatibunahu, awasalimie salamu ya watu wenye kuzungumza nao, kuhutubiana nao. Mtume alivyotuamrisha kwamba tukiingia makaburini tuwasalimie wale maiti kama tunavyosalimia sisi tunavyoonana, mimi ninavyokuhutubia wewe ninapokuzungumzisha. Fayaqul, aseme mtu anapoingia makaburini, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Sasa Ibnul Qayyim anasema wa hadha khitabun, hii ni khitab, haya ni mazungumzo, liman yasma'u wa yaqilu, kwa mtu anayesikia na anayefahamu na akili yake timamu. Walaula dhalika, lau ingekuwa hawasikii wala hawaelewi lolote, lakana hadha alkhitabu bimanzilati khitabi almadumi waljamadi, lau ingekuwa hawaelewi lolote wale, basi ingekuwa haina faida yoyote, kama kuzungumza na ukuta, kitu kisichokuwa na fahamu yoyote, kisichokuwa na akili, ambapo hakielewi. Lakini kwamba Mtume ametuamrisha tuwasalimie tukiingia makaburini, kumaanisha kwamba wao waelewa na wasikia kila kitu na wanafahamu. Sasa sikiliza Ibnul Qayyim anasema nini baada hapo. Asema wasalafu, ama hawa salafu salih, masahaba, tabi'ina, tabi'i tabi'in, mujmi'una ala hadha, wamekubaliana ijmaa ya salafu salih, wamekubaliana ijmaa, wamekubaliana. Yani tukizungumza salafu salih tangu masahaba, salafu salih, masahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, wamekubaliana ya kwamba maiti yuaelewa, maiti yuasikia, maiti yuamjua paka anayemzuru ni nani, kwa makubaliano ya masahaba. Sasa ndugu zetu hawa wanaojiita masalafi, vipi siku zote wanasema sisi tuwafuata masalafi, alafu hapa Ibnul Qayyim anakuambia masahaba wamekubaliana hilo, wao wapinga hilo. Sasa wanafuata masalafi gani ikiwa hawa masahaba wako tofauti na wao? Ibnul Qayyim anasema waqad tawataratil atharu anhum, zimepokewa athari nyingi sana zisizokuwa na hesabu kutoka kwao kwa masahaba, bi anna almayita, kwamba maiti yaarifu ziyarata alhayyi, anajua nani aliyemzuru katika watu walioko hai. Maiti anajua pale mtu anapokwenda kumzuru maiti, yule maiti yajua aliyekuja kumzuru ni nani, amezuriwa na nani, amjua vizuri sana. Alafu asema wayastabshiru bihi, na afurahia jambo hilo. Ikiwa masahaba wamekubaliana kwamba maiti yasikia, maiti yajua nani ameenda kumzuru na wafurahika kwa jambo hilo, mimi na wewe tunapolipinga hili jambo tumetegemea kina nani? Kisha kwa nini siku zote tuambia watu alkitabu wa sunna bifahmi salafil umma, kwa ufahamu wa masahaba? Ukija kwa ufahamu wa masahaba ni tofauti na unavyosema. Subhanallah, huoni kwamba ni udanganyifu hii? Watu wanadanganywa waziwazi. Sheikh, huu ni udanganyifu wa waziwazi kabisa. Ibnul Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akasema tena, wa ablaghu min dhalika. Sasa wewe washangazwa kwamba maiti yajua nani aliyemzuru, nani anayekwenda kumsalimia, nani anayekwenda kumwombea, unashangazwa na hilo? Haya, sikiliza hili. Ibnul Qayyim anakuambia wa ablaghu min dhalika, kubwa zaidi kuliko hilo, anna almayyita ya'lamu bi'amali alhayyi, maiti anajua matendo ya wale walioko hai katika hii dunia, min aqaribihi wa ikhwani, wale watu wake wa karibu na ndugu zake. Maiti kule makaburini, wewe uko zako nyumbani, maiti wako makaburini, wanajua yale unaoyafanya katika hii dunia, wanajua. Haya maneno yako kwenye kitabu cha Ar-Ruh cha Ibnul Qayyim al-Jawziyya, na nukuu maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya, asema qala Abdullah ibn al-Mubaraki, Abdullah ibn al-Mubarak anasema hadathani Thawr ibn Yazida an Ibrahima an Abi Ayyuba qal, Abu Ayyub anasema tu'radu a'malu al-ahyai 'ala al-mauta, huonyeshwa yale matendo ya watu walioko hai wakaonyeshwa wale maiti. Hawa ni tabi'in, ni salafu salih hawa wanaozungumza haya, si maneno yangu, ni maneno ya wanafunzi wa masahaba ndio wanaozungumza haya. Ukirudi katika hichi kitabu utayaona. Anasema tu'radu a'malul ahyai, yanaonyeshwa matendo ya watu walioko hai, ala almauta, huonyeshwa wale maiti kule. Fa idha ra'au hasana, wanapoona ni mazuri yale matendo, farihu wastabsharu, wanafurahika na wanapeana bishara. Wa in ra'au su'an, wakiona yale matendo ni mabaya, basi qalu, husema Allahumma raji' bihi, ewe Mola mrudishe katika uongofu. Maiti hukuombea wewe ulioko hai, wewe wafaidika na maiti. Maiti hukuombea ukifanya dhambi, maiti yuonyeshwa kule. Maiti hukuombea wewe dua, Mungu akuongoze, unafaidika na maiti. Sheikh, haya ni maneno ya salafu salih, sio maneno yangu eh? Ni maneno ya salafu salih. Huyu ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sasa twende kwenye tafsiri ya Ibn Kathir. Ibn Kathir katika kuitafsiri aya ya 52 na 53 katika Suratul Rum ametaja dalili nyingi sana ya kuonesha kwamba maiti wanasikia, maiti wanajua nani anaokwenda kuwazuru, maiti wanaona matendo ya watu walioko hai na huwaombea kheri wakifanya mambo mazuri, na wanaombea msamaha wakifanya mambo mabaya. Sasa baada ya kutaja haya Ibn Kathir katika tafsiri yake akasema, wa hadha babun fihi atharun kathiratun ani sahaba, na huu ni mlango ambao kwamba kuna athari nyingi sana zimepokewa kutoka kwa masahaba ya kuonesha maiti yuasikia, maiti yajua nani anayemzuru, maiti yuwaombea wale walioko hai wakifanya madhambi na huwaombea kheri, Mwenyezi Mungu awadumishe kwenye hidaya wanapofanya mambo mazuri. Sikiliza anasema nini? Wakana ba'dhu al-ansari min aqaribi Abdullah ibn Rawaha yaqul, kulikuwa na baadhi ya ansar, masahaba wale ansar ambao ni familia ya nani? Ya Abdullah bin Rawaha. Ilikuwa baadhi yao wanaomba hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min amalin akhza bihi inda Abdullah ibn Rawaha, ewe Mola najilinda kwako wewe kutokamana na matendo ambayo yatanifedhehesha kwa Abdullah bin Rawaha. Sasa Ibn Kathir anakwambia wakana yaqulu dhalika ba'da an istushhida Abdullah. Haya maneno huyu bwana anajilinda kwa Mwenyezi Mungu baada kwamba Abdullah shafariki, Abdullah bin Rawaha shafariki. Huyu sasa anaomba, ya Rabbi, najilinda kwako wewe nisije nikafedheheka kwa Abdullah bin Rawaha, kwamba matendo yake yanaonekana na nani? Na maiti. Subhanallah, watu wanalipinga tu hili bila ilmu. Akasema sasa Ibn Kathiri tena, waqad shuria assalamu ala almauta, kwa hakika kumewekwa salamu ya kuwasalimia maiti. Wassalamu ala man lam yash'ur wa lam ya'lam bilmuslimi muhal, kumsalimia mtu ambaye kwamba hajui wala haelewi, hahisi chochote, ni kitu hakiwezekani, hakiingia akilini. Kama mfano wewe kusalimia ukuta, kulisalimia gari, kusalimia simu, yani vitu haviingia akilini. Utasalimia vipi kitu ambacho kwamba hakijielewi, kitu hakina akili, hakiongei? Sasa anakwambia Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, waqad allama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu, Mtume amewafundisha ummati wake, idha raau alqubura, wanapoona makaburi au wanapoenda kuzuru makaburi, an yaqulu, waseme salamun alaykum ahla diyari min almu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun yarhamu Allahu almustaqdimina minna wa minkum walmustaakhirin nas'alu Allaha lana wa lakum alafiya. Ibn Kathir akasema fahadha salamu, huku kuwasalimia, walkhitabu, na kuwahutubia, wanidau, na kuwaita, limaujudin yasma'u wa yukhatibu wa yaqilu wa yaruddu. Hii inapatikana kwa mtu ambaye kwamba yuwasikia vizuri na yuwahutubiwa vizuri, ana akili zake timamu na yuwajibu zile salamu. Huwezi kusalimia kitu ambacho kwamba hakina roho, hakijifahamu. Sasa nakwambia kwa kuwa tunapowasalimia ina maana hao wanaelewa, wanajua, wanajibu hizo salamu, wasikia kila kitu. Wa in lam yasma'il musallimu arradda, hata kama yule mwenye kusalimia Muislamu, yule mwenye kusalimia hakusikia lile jibu kwamba amejibiwa, Lakini wale wamesikia na wamejibu. Kwa nini? Kwa sababu kule maisha yao ni mengine na huku maisha yetu ni mengine. Network mbili tofauti, yale ni maisha ya barzakh. Ndugu Waislam, nimependa kufupisha haya, lakini kuna dalili nyingi sana sana zisokuwa na kiwango, hatuwezi kuzitaja zote, lakini kwa sasa rudi hizi vitabu viwili nilivyokusomea, Ar-Ruh cha Ibn al-Qayyim, na rudi katika tafsiri ya Ibn Kathir katika aya ya Suratu Zumar aya 52 na 53. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.